Mimi binafsi siliungi mkono hilo.
Kwa sababu zipi?
Siliungi mkono hilo kwa sababu hakuna mwana Simba yoyote yule ambaye haujui uwezo wa Pinpin Camara.
Mm. Mm. Mm.
Kila mmoja wapo mwana Simba, yani kila mmoja wapo mwana Simba anajua uwezo wa Pinpin Camara.
Mm.
Kwa mimi binafsi nilikuwa napendelea sana kama ungekuwa kuna uwezekano viongozi waliopo ngazi za juu wakae wazungumze, waangalie kati ya Pinpin Camara na golikipa tuliokuwa naye kwa sasa. Bora waachane na golikipa tulionaye kwa sasa, abakie Pinpin Camara.
Utofauti wao umeona ni upi mpaka humtaki? Maana umemtolea panga zito kweli kweli.
Okay, ni sawa, ni swali zuri sana. Utofauti wa Kasali na Pinpin Camara, Kasali makosa mengi sana anayoyafanya ni ya kitoto. Anatoka akiwa hana uhakika kwenda kucheza ule mpira. Tunavyofahamu sisi ambao hata kama hatujacheza mpira lakini tunaangalia watu wanavyofundisha. Golikipa unapotoka kwenye lango lako, uwe na uhakika kwenda kucheza ule mpira 100%.
Ndio.
Sasa unakuta wakati mwingine anatoka hana uhakika kwenda kucheza ule mpira. Haya. Anaweza aka ule mpira wa kuupanja ukatoka, anataka audake moja kwa moja. Ilitokea kwenye mechi yetu tunacheza na Black Star, paka anaenda kucheza ile faulo ile ambayo alimchezea Gwede. Ule mpira ulikuwa kupanja lakini anataka kuudaka moja kwa moja kuja unamshinda. Haya, ukiachana kosa hilo, kuna makosa mengi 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 ambayo anafanya anajirudia ambayo anaweza, hatukatai, sio kwamba ni golikipa mbaya, lakini ukizungumzia ubora wa Pinpin Camara na golikipa Tanjani Kasali, Camara yupo vizuri zaidi kuliko golikipa tuliokuwa nao kwa sasa hivi.
Ni goli la jana na makosa kadha wa kadha au ni yapi?
Sio la jana tu, sio la jana tu. Kuna mechi tulicheza tuliruhusu goli ambalo ilikuwa faulu ya moja kwa moja, walitufunga wale walikuwa Pamba. Ule ukuta alivyoupanga yeye mwenyewe kwanza, ule ukuta hakupanga sahihi. Sio mechi moja, mechi zinajirudia. Yaani yeye mwenyewe binafsi kwanza kuzungumza na wale mabeki wake kwenda kuupanga ule ukuta hayuko vizuri.
Au mnataka acheze kama Diarra ndio maana?
Diarra ni Diarra, Tanja tabakia kwa kama yeye mwenyewe. Hatuwezi sisi, kwanza mimi binafsi siwezi kuchukua mchezaji wa Simba nikamlinganisha na mchezaji wa Yanga. Wenzetu upande wa pili ndio wana kawaida yao kulinganisha wachezaji wetu sisi. Lakini mimi najua mchezaji, nazungumzia Camara ni golikipa tuliokuwa nao kwa sasa hivi. Sijui umenielewa ndugu mtangazaji. Sasa nikizungumzia hivyo makosa yanajirudia. Ukiangalia ile mechi na Azam, kuna ukuta alipanga, kuna foul alipiga Mindimao ikawa imeenda moja kwa moja, akaenda mpira akaenda kucheza. Ule ukuta kwa mimi ilikuwa inastahili aweke wachezaji watatu, yeye akaweka wachezaji wawili. Ule mpira Midimao akapiga moja kwa moja, alimanusura yeye mwenyewe akaenda kucheza ule mpira, alimanusura tulale na viazo na viatu.
Mlale na viatu.
Sasa mimi binafsi napenda sana Pinpin Camara arudi langoni, na kama itakuwa inashindikana labda kutoka labda ile injury, kafanywa upasuaji, inawezekana pengine labda asirudi kwenye ubora huo.
Ndio.
Ni bora mara 10 viongozi wangu waingie sokoni tena kwenda kutafuta golikipa mwingine kuliko kubakia na golikipa wetu tuliokuwa nao kwa sasa hivi.
Kwamba mpo radhi mwanze moja, lakini sio kuendelea kusalia na Tanja.
Afadhali mara 100 turudi tena sokoni kwenda kutafuta golikipa mwingine kuliko kubakia na golikipa. Kwa mimi binafsi
Hauoni kama itakuwa kama mna kila siku sasa mnaanza moja sasa?
Hapana.
Aje azoe mazingira.
Hapana. Mchezaji mzuri hana muda wa kusema kwamba azoee mazingira. Tunajua wachezaji ambao ujue kuna nyie waandishi wa habari au nyie waandishi wa habari sometimes kuna wengine mnakuwa mnatengeneza mazingira ya pesa. Mchezaji anaonekana kabisa mbovu lakini anataka kumtetea au apewe muda, apewe muda. Mchezaji mzuri bro anaonyesha. Esen au Ola umemuona Libasegee kaingia kwenye kikosi. Sio mpaka kuna wachezaji mpaka sasa hivi wameingia dirisha kubwa, unaambiwa oh yule apewi muda, sijui tumpe muda atakuwa vizuri.
Wakina nani? Wakina nani?
Wanajulikana shehe, wachezaji wanaopepewa pepewa kama moto wanajulikana.
Wakina nani? Wakina nani? Si wataje?
Hivyo mpaka sasa hivi watu wanakuambia yule sijui Hassan Koma ambaye apewe muda. Kaja dirisha kubwa mpaka sasa ambaye apewe muda. Hivi kweli mchezaji mzuri anaweza akacheza kaja dirisha kubwa mpaka sasa ambaye apewe muda? Mchezaji mzuri haijalishi hata kama tukaingia dirisha dogo. Sisi tushafanya hivyo, tushafanya mabaraka kama hayo mara kibao sana. Tuenda kumchukua nani Abu Akileni yule kutoka Arabuni, kutoka Morocco yule.
Yakub, lakini yes.
Kaja dirisha dogo tu, kaingia kwenye kikosi na kaperform vizuri. Kwani Pinpin Camara tulimchukua dirisha kubwa? Kwa sisi tunachotaka sisi viongozi wa Simba waliopo ngazi ya juu, bodi ya wakurugenzi ya Simba kubakia na golikipa, mi binafsi siungi mkono. Kama Pinpin Camara inashindikana, hayuko fiti, viongozi waingie sokoni tena.
Wamkate. Ichape upya hiyo kama
Mimi na imani Simba wana scout nzuri sana ambao sisi tukimhitaji mchezaji upande wa pili wenyewe wanamtaka. Kwa sababu sisi tunajua tuna jicho la kuona wachezaji.
Kwamba wanawageza.
Sio wanatugeza na wanatutuzidi wale kwa sababu wenyewe wana mtu mmoja. Sisi tuna bodi ya Ya wakurugenzi ambao mpaka ikae ijadili, bwana mchezaji huyu tunamtaka, tunafanyaje, tujadiliane kwamba pesa iweze kutoka, wajadiliane. Wale wanachotuwini kwa sababu mtu mmoja ndo anatoa kauli, tukishakuwa si mchezaji tunamtaka, yeye anaenda moja kwa moja direct, anaenda kutoa pesa na mchukua mchezaji, anambeba. Kwa mimi na imani uongozi ukiingia sokoni ikaenda kutafuta golikipa mwingine mzuri mwenye uwezo kuliko yule. Yule ni golikipa kwangu mimi ni golikipa wa kawaida sana. Simchukii, ni mchezaji wangu. Sijawahi kumwataki mchezaji yoyote, lakini kwa nafasi anayocheza ni golikipa wa kawaida sana. Kwa magolikipa wa miaka hii ya karibuni wale watatu waliopita, yule ni golikipa wa kawaida sana ambao hastahili kukaa langoni.
Winga mwenye kasi, winga mwenye maguvu yake mjini, Starboy Chobwedo. Nimesikia pia tetesi zinasema anajiunga Unyamani.
Kwanza kuna jambo moja kwanza kabla ya yote, kwanza kabla ya Chobwedo. Kuna jambo moja kwanza mimi nataka nilizungumze.
Haya, mwaga kaka, ya mwaga.
Hilo jambo nataka nilizungumze, nazungumza na uongozi wa ngazi ya juu ya Simba. Achana wanachama na si mashabiki, uongozi wa ngazi ya juu ya Simba. Wabadilike.
Kwa namna gani?
Nikisema wabadilike, huu mfumo wanaoiendesha hii klabu. Wanatengeneza mazoea, urafiki na ushikaji na upande wa pili. Sijui bado wanasimama kwenye utani wa jadi, sijui mpira, sijui bado kuna fair play. Hicho kitu waachane nacho sababu wenzetu washatoka huko.
Kwa maana nyie hamtaki utani wa jadi.
Sio hatutaki.
Mnataka
ubakie tu mdomoni lakini moyoni usiwepo. Lakini sisi viongozi wetu bado hicho kitu kipo. Wanaamini kwamba mpira bado fair play, lakini sisi pasipo kujitafakari viongozi wetu wa ngazi za juu, tutabadilisha sana mabenchi ya ufundi.
Lakini si fair play kweli ndio hata mimi ninavyofahamu.
Fair play tabaki kwa fair play, ndio maana naambia fair play iwepo tu hapa kinywani. Lakini moyoni tujue kabisa kwamba wale sisi sio watani wetu wa jadi, wale wabaki kuwa maadui zetu kwenye mpira.
Maadui zenu.
Ehe, kwenye mpira.
Unajua maana ya adui sasa mnaweza mkapigana pia, ndio maana yake.
Sisi simaanishi uadui wa kupigana au kushikiana mapanga.
Uadui wa vipi? Uadui wa vipi?
Uadui wa kutafuta matokeo kiwanjani. Kwamba wakipita kushoto sisi tupite kulia.
Sasa
Hebu subiri kwanza, hebu subiri.
Sawa.
Kama tunavyosumbuana kwenye usajili, tunapomuona mchezaji wanatofateka wanachukua, basi hata kwenye matokeo tusumbuane hivyo hivyo.
Alikuwa mzee wangu hapa mmoja wa kwanza kuzungumza.
Nimemsikia.
Akasema pia inabidi Simba muupige mpira mwingi pia nje ya uwanja. Na wewe unakuja kuzungumza maneno yale yale, bado mmeniweka kwenye mabano.
Vizuri sana.
Hamjafafanua vizuri.
Vizuri sana. Hivi unajua fika kwamba sisi toka kiongozi wetu, kwa sababu sisi wote hapa duniani tunapita, toka kiongozi wetu Hans Popo katutoka hapa duniani, bado hatujapata kiongozi kama yule.
Tangu Hans Popo aondoke.
Bado hatujapata kiongozi kama yule. Kwa sababu ni kiongozi ambao kwanza alikuwa na uchungu na timu yake. Alikuwa na uwezo wa kutoa pesa yake mfukoni akaenda kusajili mchezaji akasema sasa nyinyi mkishakaa bodi ya wakurugenzi, mkishachanganua pesa hizo pesa mtanirudishia mimi. Sasa nikisema hivyo wale upande wa pili wenzetu wanacheza mechi zetu. Lakini sisi hicho kitu ambacho hatukifanyi.
Wanachezaje?
Wanachezaje? Wanataka kujua?
Ndio maana nimeuliza.
Vizuri sana. Wanacheza mechi zetu, sisi tunategemea kupambana tu kiwanjani. Lakini wenzetu sisi wenyewe wakicheza mechi zao wanacheza mechi zetu. Wanacheza mechi zetu kivipi? Wana uwezo wa kuzungumza hata na timu pinzani. Bwana, hii game ya leo sisi tunataka itokee hivi. Unajua hivi vitu sio kwamba labda vinazungumzwa kwa sababu tu ushahidi unakuwa upo, lakini vitu vinakuwa vinaonekana. Mfano mdogo tu kaka. Angalia mechi yetu sisi tukikutana sisi na wale Singida.
Singida Black Star.
Singida Black Star. Angalia mechi yetu sisi na wao inapokuwa tafu.
Inakuwaje kaka?
Inakuwa mechi ngumu ambayo huwezi kutarajia. Yani wale subiri, yani wale kama wakisema wacheze vile mechi zote, wale mabwana wanaweza kuchukua ubingwa.
Sasa ile Lakini ukizungumzia sasa radha ya NBC, ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, ndio mambo yanatokea kama hayo.
Swadata.
Mbona nyinyi hamtaki kuamini?
Vizuri sana. Mimi nataka kuamini. Mimi nachotaka mimi wanachonipa mimi, yani kama wananipa ile challenge ya kutosha kwenye timu yangu mimi, nataka waitoe na kwa timu nyingine hivyo hivyo. Sijui hivi umeona TRA?
Kama kuna namna,
Yani sio kama kuna namna, kuna mazingira yanatengenezwa. Angalia mechi sisi tunashinda 2-1, halafu angalia mechi ya kwao na wale watu wao wanashinda goli 3. Yaani goli linafungwa, wale mabeki wanajiuliza kwani hapa walikuwa wako wapi? Unawatafuta na mwingine kule mwingine kule. Sijui umenielewa kaka? Sasa yani tunataka kweli ushindani kwa sababu hata kuna kocha mmoja alipita hapa, alikuwa kwenye timu yao, kwenye timu ya watani zetu ambao ndo watani zetu wa jadi, alipita akasema ligi ya NBC nyepesi sana. Yule alishindwa tu kufunguka. Mimi kwa sisi ambao tumesoma chuba, alishindwa tu kufunguka. Yule alitaka tu aseme hivi, bwana, mechi za Yanga nyingi hazina ushindani.
Nani alisema hivyo?
Yule kocha wao aliondoka akasema akaenda zake Nigeria yule. Akaenda zake Nigeria kwenda kuna timu akaenda kuna nini kufundisha kule.
Nimemsahau jina lako. Alisema ligi ya Tanzania ni nyepesi, haina ushindani. Lakini yule mimi alizungumza tu kwa sababu yeye ni kocha, akizungumza vibaya kwa atakosea. Yule alitaka tu aseme hivi, mechi za Yanga nyingi hazina ushindani. Na ndio maana wakienda hata kimataifa inakuwa ngumu sana kutoboa.
Bwana, jana tumemwona teka la magoli Suleiman Mwalimu amekiwasha kweli kweli, lakini pia mpaka hivi sasa ni striker ambaye amesalia katika viunga vya Wanalunya Simba.
Kaka,
kwa maana ya kwamba Jonathan Sowah ndio baba Jeni bye bye. Makosa yamekuwa mengi, mmeshindwa kumvumilia.
Kaka, unapozungumza Selemani Mwalimu Gomez au kwa jina lingine mimi napenda kumuita binafsi, namuita Haaland wa Bongo. Ni bonge moja la striker. Ila tu kuna watu wanakuwa wanashindwa kujua. Ujue kuna vitu vingine sisi kwenye mpira tunataka tuvifanye ni vitu rahisi sana. Hamna kitu kigumu sana kama mchezaji kuingiza mpira kwenye nyavu. Lakini mimi binafsi ni striker mmoja ambao ni mzuri sana, ni mkali sana. Endapo kama wana Simba
unaisha na wafikisha nchi ya hadi yule?
Yeah, of course tukimvumilia, tukampa nafasi, tukaamua kumpa nafasi, tusimtie pressure zile. Alafu ujue kuna kitu kingine ndugu mtangazaji, sisi mashabiki wa Simba tunakuwa tunashindwa kuelewa. Tunakuwa tunaingizwa kwenye mtego na wapinzani pasipo kujijua. Yaani yule Selemani Mwalimu anaweza mtu akavaa jezi tu kaambia kusema mchezaji gani bwana, yule mchezaji mbovu hana lolote. Sijui nini, sisi hawezi kuwa striker kama yule pale. Sasa unakutana na shabiki kama mimi ambao sijui uchungu wa ile timu na mimi natoka mle mle. Kweli striker gani bwana? Hawezi kutufikia popote. Lakini yule kama angelikuwa striker mbaya, angekuwa mchezaji wa kawaida, basi Wydad wasingemsajili.
Lakini mara nyingi Young Africans wanakuwa wanaingiza cheka na nyinyi mnakubali.
Tunakubali, yani wapo wanaokubali. Wapo wanaokubali, ambao hawaelewi mpira ndio wanakubali. Lakini mtu
waambieni bwana, Jonathan Sowah hana nidhamu. Oh, nidhamu atatumia Mudathiri ya Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe,
nidhamu atatumia ya Mzamiru Yassin kipindi kile. Matokeo yake ndio hayo sasa. Jonathan Sowah ameomba kuvunja mkataba.
Yaani ukizungumzia Jonathan, sijashikwa kigugumizi. Nataka nikufafanulie ukizungumzia au yanistua wala kusema kwamba atatumia nidhamu ya Shomari Kapombe, hatukukataa sababu sisi pale Simba shehe, kuna muda shapita pale akazungumza kwenye umati wa watu, ule uwanja wa Mkapa ule umejaa watu 60,000, akasema hivi Simba ni chuo cha mpira. Sidhani kama mtu unaweza kaenda kusoma chuo kama huna nidhamu. Sisi matumaini yetu kwa sababu washapita wachezaji watukutu na wakorofi, lakini pale wakatulia na wakacheza mpira. Tuliamini kwamba huyu atatulia atacheza mpira. Sasa inapofikia stage kwamba kila anachojaribu kufanya anakuwa haelekei.
Lakini si mliambiwa?
Tuliambiwa na nani? Sisi hatuambiwi na mtu. Sisi tunafanya jambo letu sisi kama sisi hatuambiwi na mtu.
Hamjaambiwa kwamba kijana hana nidhamu?
Hatuwezi. Kwani sisi tulikuwa tumuoni? Sisi tumecheza naye, tumecheza mechi Singida na Simba pale KMC, kafanya tukio mashabiki wanamrusha makopo, mwisho wa siku tukapigwa faini. Kwani tulikuwa hatujui? Tulilijua hilo, ila tuliamini kwa sababu sisi Simba ndio chuo cha mpira. Yule atabadilika na atacheza mpira.
Au laana la baba yake.
Baba yake nani?
Si engineer.
Hawezi
alichana picha yake bwana.
Shehe.
Baba wa kufikia.
Hivyo vitu hebu msipende kuvikuza. Hivyo vitu hebu mwe macha navyo. Engineer hawezi kuwa babake. Yule Mtanzania yule sio. Hakuna baba akufikia. Yule ni Mtanzania, yule ni Mgana. Yaani inawezekana vipi babake?
Alisema mwenyewe.
Alisema mwenyewe. Basi kwa sababu zile kauli zake na kwa sababu sisi tumejaribu kumtengeneza, kashindwa kutengenezeka, basi tumeamua sisi kuachana naye.
Na ndio maana mkaamua kusema Jonathan Sowah ni kirusi, ametumwa na Young Africans kuja kuwatibua, anavujisha mtumbwi.
Hilo ukiniambia mimi nikilizungumzia hilo nitakuwa sina confidence ya kulizungumza kwa sababu sina wakana. Ila mimi nachoamini
alifukuzwa Dodoma kambini akarudi Dar, kaka umesahau.
Mimi nachofahamu ambacho kilisababisha hapa afukuzwe kule, nachofahamu mimi au mimi za chini chini nilizozipataka kwenye ile mechi kwamba baada ya ile adhabu yake, sijui alikuwa na adhabu, baada ya adhabu yake kuisha aliitwa na uongozi, bodi ya wakurugenzi, bwana tunakuhitaji tuzungumze. Lakini baada ya kuitwa yeye hakwenda. Akajumlishwa kwenye kikosi kwenda kule Dodoma, uongozi ukapiga simu kwa kocha, huyo mchezaji anataka arudi. Lakini kusema kwamba alikuwa anavujisha sijui nini sijui nini, hizo mimi sizungumzii. Ila anachozungumzia Sowah kashindwa kufuata ambao tunataka sisi. Basi kufuata tunataka sisi.
kashindwa
Kwa sababu washapita wachezaji watukutu.
Mmetupa daruga.
Tumetupa daruga na yeye mwenyewe kashatupa daruga.
Mmemshindwa.
Tumemshindwa, katushindwa. Tumeshindwana.
Sio kama mmemshindwa.
Tumeshindwana.
Mara pap kaibukia Jangwani.
Aende.
Anakuja tarehe 3 mwezi wa 5 anawakanda.
Shehe. Shehe. Yaani ukizungumzia yeye, ukizungumzia mshambuliaji Sowah, sio ni mshambuliaji mbaya.
Ila tu ni kaliba zao wachezaji wa Kigana wanakuwa na mambo ya utukutu.
Bwana, kwanza Uliliona tukio la Mudathiri Yahya kwenye mechi dhidi ya Pamba? Alimpiga mtu kiwiko hivi.
Shehe, kwanza ile tukio bahati mbaya bahati nzuri shehe wangu sikuliona vizuri.
Uliliona kwanza? Au kuliona vizuri?
Kwa
Vipi Arajiga mpaka sasa hatujaona akifungiwa?
hicho ndo mimi nitaka na mimi niulize. Nyie kama waandishi wa habari ambao mnaupigania mpira wetu wa Tanzania, mpaka sasa hivi sijasikia tamko lolote la Arajiga. Wakati sisi ile mechi tunacheza na Azam tulistahili kushinda. Shehe, ndo maana kwamba hivi sisi viongozi wetu inabidi wabadilike. Sisi timu yetu inaumizwa, tuna wachezaji wenye uwezo mkubwa sana. Hamna winga mpaka sasa hivi mwenye uwezo kama Labas, yani mchezaji mwenye uwezo anayemfikia Libasse Gueye. Sijui umenielewa?
Ndio.
Walitaka kuleta propaganda kipindi kile, oh sijui nini na nini kafanya nini kafanya nini. Jamaa kaambia mimi hivyo vitu mimi siwezi kuvizungumzia. Mimi mtaona uwanjani.
Mtaona uwanjani.
Shehe, tuna timu moja kali sana. Yaani huu usajili wa dirisha dogo ulioongezeka, tumekuwa na timu moja kali sana ambao kinyago yote akikanyaga mbele lazima apasuke.
Mbona sasa kuna muda mnatoa sare alafu mnalalamika?
Lakini ndio pale napokuambia, lakini sisi viongozi wetu wanashindwa kujua kwamba kuna vitu sisi vinatutafuna.
Kuna vitu?
Vinatutafuna.
Vitu gani?
Kwa sababu sisi ukiangalia hata mechi hizo kizungu, ukiangalia hizo mechi ninazokuambia mimi, tumecheza na mtani. Mimi nilikuwepo pale Zanzibar mechi naiangalia. Ile mechi ukiangalia wewe mwenyewe unaona sio hiyo tu, anza na ile ya kwanza tunafungwa goli. Rusheni kazuiwa, mtu kafunga goli. Afu refa hajafanya chochote kakausha. Tumeenda mechi ya kule, sema ni mwana kafunga goli zuri kabisa. Refa kasema, lazima nikasema nini?
Offside.
Offside. Mechi ya juzi ya Azam. Kwa sisi kwenye mechi hizi kubwa zote hizi tushaumia. Hebu sisi tutajie mechi yetu sisi ambayo tumecheza nao tumenufaika kwa makosa kwa makosa ya refari.
Kwa tafsiri ya haraka sasa ni kwamba Simba ananyongwa na waamuzi.
Yaani Simba ananyongwa pande zote unazozijua wewe. Ananyongwa na waamuzi, ananyongwa. Yaani kwanza mimi kuna wakati mwingine paka ananifikirisha inawezekana hao hao viongozi. Hao hao viongozi. Kuna wengine wakaa hawako kuipigania ile nembo ya Simba kama inavyotakiwa.
Kwamba kuna viongozi ni mamluki.
Huwa nahisi hivyo huenda kuna wakati mwingine.
Kwa namna gani? Kitu gani kimekustua?
Shehe, mimi sio na umri mkubwa sana, na umri mdogo sana, lakini sijashuhudia kwenye ligi kuu yetu hii timu kati ya Simba au ya Yanga ikapoteza mechi 6 mfululizo wakikutana. Sijashuhudia hicho kitu.
Si umezidiwa ubora?
Hakuna kitu kama hicho. Shehe, sisi tulikuwa na Simba ya moto vibaya mno. Ya moto vibaya mno. Tuna Clatous Chota Chama, tuna Jose Miquissone, tuna Meddie Kagere, tuna John Bocco wa moto. Yanga ya buku, wanapanda basi linapata panja, wanakula miogo, wanachangishana. Meneja anaenda kuwalipa wenzake mishahara bila mhajibu. Lakini tunatoka nao sare.
Lakini bado mnatoa sare.
Tunatoka nao sare. Hivyo nataka kuniambia eti Simba hii ambayo sio mfungo master mfululizo Simba ilikuwa mbovu kiasi hicho? Sio kweli. Kuna vitu viongozi wa Simba mimi ninawaomba sana. Tunapambana sana sisi haswa mashabiki.
Lakini si unawakumbuka wachezaji wako akina Pao Malijobe?
Shehe, mimi nimekutolea mfano hivyo Yanga naikumbuka shehe, ambayo Yanga sisi tunatoka nao bila bila.
Naikumbuka.
Kocha nani Mwinyi Zahera? Meneja wa timu analipa wenzake mshahara Ibrahim Ajibu Migomba. Ndo kapteni yeye ndo analipa wenzake mshahara. Unaikumbuka hiyo Yanga? Lakini tuliwafunga sisi wale.
Nakumbuka. Walikuwa hadi sare wanapata.
Sio sare paka walitufunga kuna mechi ndio amekuja Benani Morrison kuna mechi walitufunga.
Yes.
Kwa mechi walitufunga Zadi Mwana tufunga goli. Simba ya moto. Eti Simba hii sisi akufungwa mara 6 mfululizo.
2019 hiyo.
Viongozi wangu wa ngazi ya juu wa Simba, mimi kama shabiki wa Simba ambaye ninatoa shilingi mia mia zangu hizi nawekeza, naenda kununua jezi, natoka hapa naenda mpaka Zanzibar kuangalia dabi ya Simba na Yanga, natoa pesa zangu. Ninawaomba viongozi wa Simba, kama kuna mtu yoyote hayuko serious na timu yetu, basi anaweza akasogea akatuachia Simba yetu, au kama kuna makosa mengine ambayo yanafanyika ya kibinadamu, basi naomba wabadilike. Mimi yangu tu ndo hayo, nimeshafikisha.
Kwa hiyo wewe una kinachokufirisha zaidi ni kwamba unahisi mbali na timu yako kufanya vizuri uwanjani, bado kuna kiongozi anawatafuna.
Kaka, mimi kwanza nikizungumzia Simba, kwanza mimi hiki kinachotokea, hizi mechi tafu wanazonipa mimi au wapinzani au ambazo wenzetu wanafanya mazingira yao, mechi hiyo inakuwa ngumu kwangu mimi, inakuwa kama vile challenge. Yaani inakuwa ni kitu ambacho inanipa motisha. Mechi zangu za kwa ngumu, ina maana mimi wale TRA nikicheza nao mechi au Black Star nikicheza nao mechi, ile mechi wananipa ngumu, mimi inanipa mazoezi magumu sana kwamba hata kama nitakapoenda huko nitakutana na mechi kama hizo. Kwa ila tu ninachoomba, kama kutakuwa kuna kitu chochote ambacho wamekubaliana viongozi, wameshazungumza jambo hili nitakuwa lifanyike hili, basi wawe kitu kimoja.
Kaka, wewe unakuita nani hapa Tegeta?
Mimi hapa Tegeta naitwa Michael.
Michael, shabiki wa Simba.
Au kwa jina langu maarufu ukienda pale maeneo msikitini naitwa Mgogo Chips.
Unaitwa?
Mgogo Chips.
Mgogo Chips. Haya bwana Michael, nilikuwa nazungumza naye namna ambavyo ameweza kutoa maoni yake juu ya mustakabali mzima wa klabu ya Simba Sports, lakini yeye amegusia ni kwa namna gani viongozi anaona kama kuna baadhi yao hawana mapenzi ya dhati na timu yao, lakini pia akagusia baadhi ya wachezaji ambao wanahisi wanataka kuondoka, wengine kusalia, akimgusia Chobwedo, Pin Pin Camara asalie, Tanja aondoke na mengine mengi ambayo ameweza kutoa yeye kama mdau wa soka. Niko hapa na Makwajila, shabiki kindakindaki wa Simba Sports. Uko vizuri?